Kwenye albamu yake.
Sifikiri kama naweza nikawa na tofauti na RJ kwa sababu ni mtu ambaye namheshimu. Naamini kwamba amenipita umri na vitu vingi tu. So na vitu vingi naweza kuchukua kutoka kwake yeye. Kwa hivyo sidhani kama na tofauti naye na sijawahi kugombana naye, na niseme tu binafsi RJ amekuwa ni mtu ambaye anasupport sana kwenye kazi zangu kwenye upande mwingine ambao watu wengine hawajui. So namshukuru pia.
Kizazi. By the way, Marioo, congratulations kudondoka kwenye album ya Changes, and Abba pia thanks for your time. Yo Mshana, where you at?
Yeah, I'm right here bwana. Lakini kabla sijaanza kuzungumza na corporate wetu, kikubwa ambacho nataka kifahamu kutoka kwa Marioo as Marioo, tunafahamu kwamba umeweza kufanya kazi na wasanii, yani msanii kwa msanii, msanii na producer. Ilikuwa ni mazingira gani au changamoto gani au kitu gani ambacho umejifunza kwa RJ? Sasa hapa tunazungumzia DJ anafanya kazi na msanii na sio msanii kwa msanii. Kipi umejifunza kutoka kwa RJ?
Sana sana uthubutu, kwa sababu yani DJ, japokuwa kuna ma DJ wengine tofauti tofauti, sehemu nyingine wanafaa vizuri zaidi, lakini ameamua kuwa tofauti na kuthubutu vitu ambavyo duniani watu wanafanya. So ndio maana nimekuwa namba moja katika watu ambao wanasupport album yake. Nafikiri nilikuwa nimeshiriki mara mbili kwenye album. Sasa sijui RJ kama kuna nyimbo kaipunguza, lakini ipo mara mbili nafikiri.
Tutajua leo au sio?
Yes, yeah.
Oh yes.
Yeah.
Okay, kuna watu kwa wanataka pia waweze kuongea neno moja kuhusiana na RJ. Karibu madam.
Asante sana, asante sana. Mimi leo nimekuja hapa kusherekea siku ya kuzaliwa kwa Romeo na change album yake. Namtakia mwanangu Romeo kila la heri na tele katika siku yako ya kuzaliwa.
Mimi nadhani kwa upande huu bwana Tambwe ni hayo tu.
Oh yeah. Kizazi. Kizazi guys, tupo live kupitia Wasafi TV, tuko live kwenye YouTube Wasafi Media. And of course, Vunja Bei Iringa ndo mchongo right now, au sio eh? So mchongo Vunja Bei Iringa sasa hivi ndo focus kwa washikaji wote wa Iringa. Kutakuwa kuna big event inaenda ku happen next weekend, right? Na of course kutakuwa kuna mastaa kibao. So kwa washikaji wote wa Iringa, get ready for that. Kutakuwa kuna washikaji kibao, kuna Baba Levo anadondoka Iringa, kuna Whozu, kuna Tunda, lakini pia itakuwa ni uzinduzi wa duka jipya la Vunja Bei, na vile vile kutakuwa kuna burudani pale zita happen. Ukiachana na hiyo, kutakuwa kuna sale kubwa ambayo itakuwa inatokea, yaani siku ya Jumamosi inayofuata kutakuwa kuna punguzo kubwa la bei kwenye duka jipya la Iringa la Vunja Bei Stores, ambapo utapata t-shirt, utapata raba, utapata jeans. Hakuna kitu ambacho utauziwa kitazidi shilingi 10,000. So kuna vitu vinaanzia shilingi 5,000, buku 10, utanoga, utapendeza, utapoa kizazi kabisa. If that is not enough, pia kutakuwa kuna ile moment ya wewe kumeet and greet na masuperstars ambao watadondoka pale, ambao utaweza kupiga nao picha, kupiga nao stories and stuff like that. So washikaji wote wa Iringa, get ready for that.